Kwa jina naitwa Sazma Ismail, natoka Mbagala.
Ndio. Sazma, unatoka Mbagala.
Ndiyo, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kwa muda wa miaka 5.
Haya, tuambie. Ndio.
Nikawa naenda kwa waganga.
Miaka 5 tumbo linakusumbua.
Ndiyo, nikaenda kwa waganga wakanipatia hirizi.
Umeenda kwa waganga, walikupa hirizi.
Akaniambia mganga niwe navaa usiku.
Aha.
Nikawa naivaa usiku.
Usiku. Aha.
Baada ya hapo ile hirizi ikapotea.
Ilipotea usiku au mchana?
Ilipotea tu, sikuiona tena ile hirizi.
Nataka ulikuwa unavaga usiku. Ulikuwa unaivaa usiku.
Nilikuwa naivaga usiku.
Sasa ilipotea ukiwa umeiweka hapa ulipoiweka au ilipotea ukiwa kiunoni?
Ilipotea ikiwa nimeivaa.
Ukaamka asubuhi haipo.
Haipo, nikaitafuta sikuiona tena. Baada ya hapo tumbo likaanza kuuma zaidi ya pale.
Aha.
Nikapata maumivu makali.
Ndio.
Juzi Jumapili baada ya kuachia upako nikajisikia tumbo linaniuma sana.
Ah. Ndio. Ulifuatilia maombi.
Nilikuwa nafuatilia maombi nikiwa nyumbani.
Ukasikia tumbo linauma.
Nikasikia tumbo linauma.
Aha.
Nikatoka pale kwanza nikajisikia nina haja ndogo.
Ah.
Nikaenda uwani.
Ndio.
Nilipofika pale ndo nikapushi ile hirizi ambayo nilikuwa naitafuta.
Ukaipushi katoka.
Ikatoka na kishilingi sijui ni cha nchi gani kile.
Ndio hiyo hapo.
Na nimekuja na
Umevileta?
nimeleta kile kishilingi kihirizi nilishakichomaga moto.
Ulikichoma moto.
Ndiyo.
Tendea.
Yesu.
Mume wako yuko wapi?
Mme wangu yuko nyumbani. Ndiyo.
Mwambie mdogo wako aje.
Mdogo wangu Lozi njoo.
Haya binti, hiyo vitu vilivyotoka ulipushi vipi?
Nilipush kwenye njia ndogo.
Njia ya haja ndogo, eh? Okay. Naona hiyo? Mnaiona? Binti, umeteseka na tumbo miaka mingapi?
Nimeteseka miaka 5 na huwa nikipata mimba zinaharibika.
Kwa miaka yote hiyo.
Ndiyo.
Mimba zote zimeharibika. Hujawahi kupata mtoto.
Ndiyo. Sijawahi kupata mtoto.
Sasa unataka nini leo?
Nataka nipate mtoto.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Pia simu niende nishuhudie.
Ushuhudie. Ukaenda.
Nikaenda ndo nilivyofika nikapiga picha.
Enda miujiza. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Na wewe umefurahi mdogo wako kufunguliwa?
Nimefurahi sana.
Nyosha mkono juu. Amesema anataka mtoto. Ni sawa?
Ndio.
Na wewe unatamani azae.
Ndio natamani, maana ameteseka muda mrefu.
Na wewe una mtoto?
Na mimi nataka nipate mtoto wa kike.
Mume unaye? Na wewe?
Ndiyo ni
Pako juu. Mwakani tumbo lako limefunguliwa sasa, mwaka kesho kabla ya mwezi kama hujafika utakuwa umezaa, umepakata na unanyonyesha. Haya, unafanya nini? Unafanya nini?
Huyu tulimteka.
Mlimteka?
Tulimteka.
Mlikuwa mnafanya nini na?
Nyota yake kali mno.
Mlikuwa mnamfanyia nini? Ha? Mlikuwa mnamfanyia nini?
Alikuwa mtumishi wetu.
Sasa mmechelewa. Leo anatoka kwenye himaya yenu. 1, 2, 3. Out in Jesus name. Sema atazaa
Say she will give birth in the name.
kwa jina. Na wewe una mtoto
Ninaye mmoja,
wa miaka mingapi?
mitatu, wa kike.
Unataka mwingine? Haya, unataka wa kike? Mighty name of Jesus. Out devil. In Jesus name. Kila uchawi achia tumbo, achia kizazi, achia maisha yake. Mwakani majira kabla haya utazaa mtoto wa kike. In Jesus name. Haya, wewe fumba kinywa na umtoke na usimrudie tena. Wewe mwaka kesho mwezi Kabla hujafika mwezi kama huu utakuwa umezaa tayari mtoto na unanyonyesha. Amen.